Of course mimi nilipoingia na kamera, alinizuia security na yule photographer yake akamwambia bwana hutaki kushoot. Nilipoingia nimkuta mshikaji anafanya massage. Massage sijai kuona mimi studio watu wanafanya massage. Unaelewa? Unaweka na kitanda kabisa cha massage nini. Pia hapo hapo studio pia unafanya kama karaoke. Kama dakika 45 hivi zimepita. Jamaa ndo akawa amepiga simu kwa Swizz Beatz. Piga simu Swizz Beatz, ambia kwamba waambie waje juu waangalie movie
Wapi sasa juu?
ndani sasa kwake. Ina maana kwa scenario ambayo inaendelea ni kwamba Swizz Beatz sisi wenyewe alituficha what's going on, yani vitu ambavyo vinaendelea pale. Mimi sikuwa najua kama mshikaji ni ana sifa hizo ambazo leo naziona. Ikitokea chochote kibaya kuhusu sisi ni nyongeni pale uwanja wa Taifa.
Kweli Lukamba?
Nitakuwa nimezalisha taifa mzee.
Yes bana, baada ya maneno mengi mtaani kuwepo, actually yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na watu ambao walienda kwa P Diddy kwa maana ya Lukamba, Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Babu Tale. Vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa mitandaoni lakini pia hata mtaani. So sisi Global TV tukafunga safari kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam mpaka hapa Goba ambapo anaishi Lukawise aka Lukamba ili tuweze kupiga naye story, atuelezee ni vitu gani ambavyo vilifanyika kwa Puff Daddy P Diddy ambaye sasa hivi tunafahamu bado yupo nyuma ya nondo akiendelea kusakamwa na kesi nyingi sana zikiwemo kesi za unyanyasaji wa kingono. So stories zimekuwa ni nyingi sana. Mimi naitwa Gadizo, nyuma ya kamera yuko mtu mzima Zakaria aka Master Gamondi. So kuna vitu vingi sana ambavyo utaenda kuvifahamu namna ambavyo hao washikaji walitua kule Marekani na vitu vilikuwa vingi sana. So tuenda kupiga naye story Lukawise. Endelea kuwa na sisi, hii ni Global TV man. Lukamba tuko naye hapa, inabidi atuambie A to Z ukweli wote leo tunaenda kufahamu. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi, hujataka mambo mengi, tumetoa ngoma mpya kwanza. Naona una haraka sana.
Okay. Naona hii media tour mzee wangu mpaka Marekani.
So unajua mambo ni mengi. Mambo ni mengi kwa sababu ukiwa international, ikiwa habari international lazima itolewe ufafanuzi. Na vitu vikiwa vimeenda tofauti vitatakiwa vitolewe ufafanuzi. Ndio maisha yetu na ndivyo ilivyo, kama ambavyo mimi kikinitokea kitu chochote.
Yeah.
Yani ikiwa hata mwanamke wangu kazingua, nitatoa maelekezo kwamba jamani sio hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yeah, kwa sababu tayari kuna watu ambao wanafuatilia maisha yangu. So yeah.
Okay. Actually unaweza tu kwanza ukatuelezea tu safari yenu kutoka hapa Tanzania mpaka mlivodondoka pale, connection ya kufika kwa P Diddy ilikuwaje kwa ufupi mzee wangu?
Sisi tulikuwa tuna utengenezaji wa album na ilikuwa ni EP nafikiri. Kwenye EP itakiwa tusafiri twende Marekani. Na executive producer alikuwa ni Swizz Beatz. Ndio tulikuwa tumeenda naye pale. Tulipofika pale yeye ndo akawa msimamizi wa baadhi ya mambo mengi na alitukutanisha pia na watu wengi, na watu wengine ambao tulikutana na Bostale mwenyewe. Tukutana na wasanii kibao kama uliona kina Snoop Dogg, kina Wiz Khalifa, Shakizi, unaelewa? So tulionana na watu wengi sana. Kama baada kama wiki nafikiri tuliambiwa na Swizz Beatz kwamba bwana tutakutanisha pia na Diddy. Unaelewa? So kwetu sisi au kwangu mimi niliona ni big opportunity. Umeelewa? Kwa sababu Diddy watu wanamjua Marekani. Unaelewa? Kwanza tu kwenyewe tu kwa Marekani kuweza kufika nyumbani kwake sio kwamba eti ni kipengele ambacho ni rahisi, sio rahisi kabisa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa? So kupata hizo nafasi kuingia ni nafasi ambazo sio rahisi sana. Umeelewa? Kwa sisi tukabidi tufurahi kiukweli, to be honest mimi pia ni mmoja kati ambao nilifurahi sana na nilikuwa ni very excited sana. So tulisafiri kama almost masaa 3 mpaka kufika kwake. So tulipofika kwake tulikaa nje kama almost kama dakika 35 hivi. Kitu kama hivyo.
Kaa pale tukasubiria utaratibu mwingine unaofuata. So Swizz Beatz aliingia ndani, alienda akatulia kama dakika 10, akatoka, akaniambia bwana jamaa yuko fresh, tunaweza tukaenda. Na hizo ni kawaida, ni taratibu ambazo kila mtu au kila star yoyote anazifanya duniani. Unaweza kufika tu kwa mtu umeingia from nowhere, sio kwako pale, unaelewa? Fika kikweli, ni sehemu kweli ukiona unaona kweli yes, yani huyu jamaa ana deserve kujificha huku na ana deserve kuwa na status ya jina lake linalofaa, unaelewa? Leo maisha yake anayoishi very good life, yani good luxury life, yani unaelewa, kwa sababu hiyo sehemu ambayo ukiangalia nyumba yake ni sehemu ambayo mara nyingi huwa anafanya party zake sana. Kwa hiyo ni sehemu ambazo wanaingia Wanyamwezi wengi nini, wanaenda kuball nini, so unaelewa. So sisi tumefika tukawa tumepandisha kama mkono wa kushoto jengo lake la studio. Na studio yake ukiingia getini unatembea mbele kidogo hatua kama hatua nyingi kidogo, mpaka kuikuta hiyo studio. Kwa juu hivi ndo iko hiyo studio. Kuja pale tukakuta kuna producer, kuna msanii wa kike, kuna yeye mwenyewe amekaa pale, kuna kitanda kimoja kitu ametulia anafanywa massage na mtoto mmoja hivi mweupe. Umeelewa? Tukasema yes, tajiri si ndo huyu bwana. Umeelewa? Bosi ile mzee kula massage nini huku kuna msanii anaimba. Msanii anaimba nini? Yeye yenyewe inafanywa massage nini huku kuna producer anapiga chords nini. Unaweza kuelewa, yani anakula muziki wa live hapo hapo studio. Umeelewa? Sasa tulifika pale mimi of course mimi nilipoingia na kamera, alinizuia security na yule photographer yake akamwambia bwana hutaki kushoot.
Hapo hapo ulipoingia tu nini ambacho ulikiona ambacho pengine kinaweza kikawa cha utofauti hujakizoea?
Si ndio kitu ambacho nimezungumza hapa au ulikuwa unisikilize? Nimezungumza kwamba nilivyoingia nimkuta mshikaji anafanya massage. Massage sijai kuona mimi studio watu wanafanya massage. Unaelewa? Unaweka na kitanda kabisa cha massage nini. Pia hapo hapo studio pia unafanya kama karaoke. Unaelewa? Yaani ni vitu ambavyo ni amazing kwa sababu mkute mtu anafanya karaoke studio. Msanii anapiga live, uko na nini namna fulani uko unaendelea na conversation, kwa sababu wakati tunafika pale, baada ya sisi kukaribishwa, vinywaji kidogo na mimi kuzuiwa kushuti. Tulikuwa tuna conversation, yeye alikuwa na conversation na Swizz Beatz na Simba. Mara kwanza kabisa amemcheki Swizz akamwambia bwana, niambie, akaniambia bwana, hawa washikaji zangu kutoka East Africa huko, ni msanii anaitwa Diamond, msanii mzuri nini na nini. Of course Diamond naye akaonyesha kazi zake, jamaa akakubali sana kusema kama Michael Jackson, unaelewa eh? So I appreciate nini. And after hapo akatuambia basi inabidi tu nikaonyesha mazingira mengine. So tukashuka tukaenda
Mazingira mengine
mazingira mengine sasa kutoka hapo studio. So unatembea kwa hatua fulani kama mita 50 fulani, mita 50 30. Ni so nini kuna ka distance fulani tena pia ni sababu yeye kuna sehemu unaweza kupita, kuna daraja nini kidogo, maji sio yanapita chini nini, unaelewa namna fulani watu wanatengeneza kama So tukaenda pale akatuonyesha kuna swimming kubwa sana ambayo mara ni famous sana. Mara nyingi mastaa wengi sana duniani wakiwa wameenda pale huwa mara nyingi wanaoga sana. Kama umeona kama kuna ile ya P Diddy sio nani Meek Mill anaoga pale nini, ile moja ya swimming zake ni vivutio fulani ambavyo yeye mwenyewe anapenda sana kuwaonyesha watu wakiwa kwake pale. So kuna sehemu ya menu chakula, kuna counter ya vinywaji, umeelewa? So sisi tulifika pale tukakaa kwa, akatuambia bwana chakula mtakula hapo. So mimi naenda juu mara moja, ambapo juu ndo kwake. So mimi naenda juu, nye kuleni, enjoy, feel free. Umeelewa? Sasa unatujua Wanyamwezi. Ingia pale, msanii alikuwa amekaa kwenye counter na brand na nini, sisi tunakula kule, mimi Bostali nini. Toka pale tumekula tumemaliza, tukaanza kucheza pool table. Mimi na Bostali piga piga pool table. Kama dakika 45 hivi zimepita. Jamaa ndo akawa amepiga simu kwa Swizz Beatz. Piga simu Swizz Beatz, ambia kwamba waambie waje juu waangalie movie.
wapi sasa juu?
Ndani sasa kwake. Sasa juu wapi? Si ndio kwake? Au unataka kuelewa vipi?
Kwa sababu pia kuna story kwamba kwenye moja ya interview Babu Tale alisema kwamba Swizz aliambia kwamba, I mean P Diddy aliwaambia muende chumbani mkacheki movie.
Kwani mimi hapa nazungumza nini? Si ndo nazungumza hivyo? Juu si ndo hivyo swala la movie. Yaani ndio maana nimesema kwamba toke pale ulipo kwenda juu kuangalia movie. Yeah, that's it. So kwanza hapo mimi sikuelewa chochote. Hatukwenda na Swizz alionyesha kama ni mtu ambaye kama kaona kama si kama tujaja kuangalia movie bana. Umeelewa? So katutonya tukaondoka. Hakutuambia chochote kwamba bwana hapa kuna hiki, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Hakutuambia chochote. So sisi tukaondoka, akatuambia ila kesho ana party. Umeelewa? Siku yake ya pili.
Na utaratibu wa kuondoka ulikuwaje? Kwamba wewe atuondokeni tu, hiki ambacho labda tumekuja kukifanya kimeshindikana, ama ilikuwaje?
Sasa wenzetu wako hivi. Unajua kuna maelezo mengi yanakuwa hamna. Yaani unaelewa bwana, kesho jamaa ajisikii vizuri la si tuondoke. Umeelewa? Ina maana kwa scenario ambayo inaendelea ni kwamba Swizz Beatz sisi wenyewe alituficha what's going on, yani vitu ambavyo vinaendelea pale. Mimi sikuwa najua kama mshikaji ni ana sifa hizo ambazo leo unaziona. So sisi alivyotuambia tuondoke, sisi tukaondoka. Sasa utampinga mwenyeji aliyokuleta? Yeye ndo aliyokuleta pale. Kakufikisha na yeye ndo amekwambia tuondoke, utafanyaje?
Na kwa macho yako ya kawaida Lukamba, labda kuna viashiria vyovyote ambavyo uliviona ambavyo ni vya tofauti ukiangalia na hii kesi ambayo sasa hivi jamaa anahusishwa nayo, labda kuna kiashiria chochote ambacho ulikiona hakipo sawa pale?
No. Kiukweli nitakuwa muongo. Kitu ambacho mimi nimekiona ni mambo ya massage na ni mambo ya kawaida. Sisi tulichofika pale tumekula, tumemaliza, yalipanda juu. So hakuna kitu chochote ambacho mimi nimekiona labda kusema kuna kitu tofauti, no. Lakini party nazijua zinavyokuaga. Yeah.
Na wewe pengine before haujajua hivi vitu ulikuwa unatamani sana uhudhurie party ya P Diddy?
Of course. Ni party ambayo ina include ma star wengi duniani. Unajua the thing ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba ni kwa sababu tayari nimeshakuwa ni hili tatizo au janga, ndio kila mtu anajifanya kama mimi nisingeenda, mimi nisingeenda, mimi nisingeenda, singeenda, uongo mtupu. Mbona kitu hatuna Diamond wanakimbia mbio sana nani pale. Ndio utaitwa P Diddy, utaacha wewe. Sio uongo uongo tu. Kelele kelele tu, uongo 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 uongo, hamna vitu vya namna hiyo. Ungekuwa hata ni wewe na umealikwa kutokana na wewe unafanya kitu fulani, unataka kukutana na watu fulani, nia na madhumuni ya kufanya kitu fulani au kukutana na watu fulani ni kwa sababu ya kukuza industry sometimes. Umeelewa eh? Na kujidevelop mwenyewe. Huwezi kukaa ndani ukategemea tu kwamba utakuwa. No, lazima utembee, ukutane na watu tofauti tofauti, lazima mkutane. Pale ndio unapokutana, kwa sababu mara nyingi sana hamkutani mara kwa mara, na sio kwamba hilo ni tukio ambalo linafanyika kila siku kwamba eti Ijumaa mpaka Ijumaa kama utaenda sasa hapa ni kama ni small sasa hapa kila siku. Yani ni swala linatokea ni kwa mwaka kwa mwaka. Sasa mastaa wa Marekani unaweza kuwakusanya kwa wote kama 9, 10, 20, 30. Wewe una ubavu gani wa kuwakusanya watu hapa?
Okay, tuendelee na story. Baada ya kuondoka
Ya, sasa kuondoka ndo tukaondoka tukaenda nyumbani, hotelini I mean. So day 2 kulikuwa kuna party ya Swizz Beatz. Tukaenda kwenye party ya Swizz Beatz, tuka enjoy pale, have fun nini, enjoy. Ikafika kama almost kama saa 9 hivi.
usiku
Swizz Beatz akapigiwa simu kwamba waambie washikaji warudi.
saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Yaani sasa ndo party limekolea.
Ilipofika saa 9 usiku mkapigiwa simu.
Kule kulikuwa kuna party, huku kuna party. Yaani Swizz Beatz alikuwa na party yake.
Puff Daddy mwenyewe kapiga simu kwamba bwana waambie warudi hao.
Umeelewa kwamba huku kimehappen ni watu kibao nini, wasanii waje wakutane na wenzio wabadilishane mawili matatu, si unaelewa?
Saa 9 usiku.
Yeah, saa 9 tu, kwani wewe party unajuaga saa ngapi? Saa 2 asubuhi.
Saa 9 usiku.
Wewe kama unapata asubuhi saa 2, saa 1 asubuhi.
Okay.
Yes.
Tuendelee.
What's next?
Baada ya kupigiwa simu sasa bwana inabidi mdondoke hapa saa 9 usiku.
Hatukwenda kwa sababu Swizz alikuwa sema kwa ni mbali. Kwanza ni mbali. Ingechukua masaa 3 Nafikiri ukikalculate kuanzia masaa 3 utajua ni umbali wa kiasi gani, utafika muda gani. So nafikiri hata party yenyewe itakuwa imeshaisha. Utakuta Wanyamwezi wameshaondoka, wameenda makwao. Wameenda na bebe zao. Wanyamwezi utakuta wako vitu vingi, hamwezi kudiscuss chochote. So elewa hata hapo hamwezi kuongea chochote. So haikuwezekana, si tukaball pale, tukaball na kina Busta Rhymes, kina Akon, kina Swizz Beatz wenyewe, kina French Montana walikuwepo na wasanii wengine tofauti tofauti. So si tuliball mpaka asubuhi kesho yake, si tukachukua zetu flight shwa Bongo. Yes.
Kwa sababu ya kutorudi kwenye party ya P Diddy ilikuwa ni kwamba muda ulikuwa umeenda,
Nishazungumza hapo tayari. Yeah.
na sio sababu nyingine, kwa sababu kuna watu wengine mtaani wanasema bwana Swizz Beatz aliwaambia kule msirudi, sio pazuri na vitu vingine kama hivyo.
Hapana, hamna vitu vya namna hiyo. Nafikiri vingekuwa vimeongeleka vitu vya namna hiyo, nafikiri kusingekuwa kuna mkanganyiko wa interviews between Babu Tale na Simba. Umeelewa? Kwa sababu the thing ambacho watu wanachotakiwa kuelewa kwenye movement yoyote au kwenye kitu chochote mtu anachokifanya, hawezi kuwa ana publish kila kitu. Umeelewa? Watu hatuishi hivyo. Ndio maana watu wengi wanaluzi sana kwa sababu kila kitu ambacho yeye anachotaka kukiweka hadharani. Kuna vitu ambavyo tayari inatakiwa viwe vimetulia, viwe processed, viwe nini, vinaenda, kila kitu kiko kwenye mpangilio.
Lakini Lukamba, sorry, watu wanaenda mbali zaidi, wanasema Lukamba kuna vitu ambavyo pengine mnavificha, hamtaki kuviweka wazi, kwa sababu ukilifaa interviews nyingi, kwa mfano ya Simba alisema kwamba kuna vitu ambavyo ni vya siri. Sasa watu wanajiuliza why ni vya siri na kwa nini havijawekwa wazi, na wewe unazungumza kitu ambacho kipo wazi kabisa, na vitu ambavyo unavizungumza ni vitu ambavyo hata yeye Simba au mtu yote anaweza akavizungumza. Why unadhani labda kuna vitu vya siri ambavyo havitakiwi kuwekwa wazi?
Mimi nafikiri labda kitu ambacho mnashindwa kukielewa. Ndio maana naendelea kuzungumza kwenye speech, kama ulikuwa unanielewa vizuri au unanizingatia ninachokizungumza nyuma. Ninachokizungumza ni kwamba maongezi, vitu vya siri wewe unamaanisha ni nini? Wewe una maana kitu gani? Hata leo maongezi unaoongea ni maongezi ya siri. This is a secret. Yaani ni kitendo cha kushuti na kukuja kukupublishia wewe kitu bado hakijawa kamili, na maana it means nimeharibu kitu changu. This is a secret. Wewe watu wanajua siri ni nini? Au vitu vya siri ni nini? Au unamaanisha kitu gani? Ni kwa sababu tu mindset za watu zimekaa kwenye engo ya kutengeneza au kumchafua mtu au kutengeneza tu namna fulani, watu waamini hivi, waamini hivi. Lakini the thing ambacho kitu alichokuwa anakimaanisha Diamond ni haya mambo ya documentary. Huwezi alikuwa anashoot documentary P Diddy, na moja katika documentary hiyo, na pia Diamond ameongea, kuna vitu ameongea, ame communicate, amefanya nini, umeelewa? Ni vitu ambavyo huwezi kukaa unavizungumza. Mimi sio msemaji wa Diamond, sio msemaji, nafikiri vitu vingine mnaweza mkamtafuta mwenyewe mkamuuliza sasa vitu vile vya siri mlivyokuwa mnaongea pale ni nini, kwa sababu ni maongezi, umeelewa? After hapo, yeah.
Okay. Watu wana doubt zaidi kwa sababu ya namna ambavyo alijibu lile swali, yani like kwamba alicheka kidogo. Unajua kuna namna mtu anavyojibu swali, unaona kuna vitu ambavyo pengine that's why pia watu wanakuwa na doubt zaidi Lukamba.
Sasa kucheka sio tatizo, huwezi kumzuia mtu kucheka. Anaweza kana amecheka na mengi, anaweza kana amecheka labda Baba Levo anafurahia kwenda Marekani, anaweza kucheka labda kuona kuna vitu vingi mtu anaweza akachekeshwa. Anaweza akacheka labda amekumbuka alimuona mshikaji anafanya massage studio, labda alicheka alimuona. Kuna namna fulani nyingi, haimaanishi kucheka kwamba ndo amecheka kwamba ame verify kitu hapo, no. Yeah.
Baada ya hili sakata Lukamba, nafikiri pia umefuatilia mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya wasanii kabisa ambao ni wakubwa wa muziki wa hip hop wanatoka front na kusema kwamba watu ambao wameenda kwenye party za P Diddy hawajatoka salama. Wewe ukisikia vitu kama hivyo, pengine labda una lipi la kusema?
Mimi nafikiri Mbongo yupo kwa ajili ya kuongea na hawa wanaongea kitu ambacho hawakijui. Umeelewa? Na wanaongea ni kwa sababu haikuwa yao. Ingekuwa yao wangeichukua tu. Umeelewa? Tunajua wasanii wengi hapa Tanzania, unawajua tabia zao. Hawajaenda kwa P Diddy lakini wameshapididiwa, unaelewa? Umeelewa? Au vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida tu ni vitu ambavyo mtu, mimi mara kuna washikaji wengi tu unaandama, wanakuandama, mtu kama kina Stani, kina nani, wewe hapumui muda wote, sema sasa ndugu zangu mnataka tuongee ukweli gani? Sema umeelewa? Na mimi nafikiri kila mtu anayefikiria kuongea chochote anachofikiria, yeye afikirie, afu si hatujali wala nini. Yani mimi of course kama mimi, yani mimi ndo sina habari yani. Sina habari, mimi najua mikazo.
Nanga nanga yani. Ni nanga nanga, najua ni kwamba mziki mziki yani hapa hamna mtu anaweza akaja akachezea eti ovyo ovyo. Wewe subutu, unaanzaje? Unaanzaje ndugu yangu?
Okay, umezungumzia watu kama kina Stan Bakora, actually hasa hawa watu wa comedian wamekuwa wakifanya hivyo vitu sana vya kuchekesha, wakiongelea nyie ambao mmeenda kule. Wewe kama Lukamba, huoni kama hii inakuchafua image yako na ambayo umeiweka actually kwa muda mrefu na inakutengenezea pesa nyingi sana?
Imejini nichafue kwa lipi? Wale wanajichafua wenyewe. Wale wanajifurahisha ndugu yangu, wanaenda na upepo. Umeelewa? Ili jambo unajua kuna majambo fulani ambayo unajua majambo yakiwavaa watu fulani unaona sasa hapa na penyewe ni kama mtelezo. Unaelewa? Hapo hapo. Mimi naona anafanya tu comedy, wanachangamsha muziki na wala hamna jambo linamchafua mtu lolote. Na mbona vitu kwa ushahidi kwa video? Yaani si wasiwasi wa nini? Mtu asubiri tu mitambo inavuja. Kwani unafikiri wa FBI wa Marekani wana tatizo bana? Mitambo inavuja tu kila siku. Si unaona kama unafuatilia news, mbona mitambo ingekuwa kuna mtambo unafikiri hujavuja wewe? Wewe unafikiri sisi tulikuwa tumeenda pale kwamba ni watu tu ambao labda ni tu watu watu. Ingekuwa ni tu watu watu singekuwa inaenda viral hivi vitu vinakuwa ni viral ni kwa sababu ingekuwepo kuna any information yoyote kwa upande wa East Africa. Kwa sababu sisi kwa East Africa ndio tulikuwa tunatetea taifa. East Africa. Kuna nani ambaye ameenda kukanyaga pale anaweza kazungumzia hili swala? Hamna mtu. Ni sisi ambao tutazungumza, tunaenda ndio tutazungumzia hawa ambao tulikuwepo. Kwa hiyo sisi tunawakilisha taifa ndugu yangu. So hiyo.
Na kuna story kwamba P Diddy amezungumza kupitia mwanasheria wake kwamba in case akiwekwa gerezani basi video zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye zile party zote zitaachiwa. Na maswali ni mengi, je, kama taifa tutakuwa salama?
Taifa tuko vizuri. Tuko vizuri. Wawe na amani na tutafurahisha maeta. Maeta ambao mnatuombea dua mbaya, mbavu zenu, hamna kitu chochote kibaya kitatokea. So wewe anyway, endeleeni tu kusubiri, endeleeni kusubiri na sisi tuko vizuri. Unajua bwana, hamna mtu ambaye anaweza akawa amefanya jambo alafu anakuja anapiga kelele kwenye media. Umenielewa? Lazima watu wawe wa Tanzania wanatakiwa wajifunze hata namna ya kuwa intelligence ya kuanza kufuatilia jambo. Huwezi kwa mtu tu eti umeenda umefanya, wewe si ungekuwa ningekuwa nimetulia nimebunda, unafikiri ningekuwa nakaa hapa napiga kelele hapa? Kwa sababu najua tu ningepiga kelele FBI kitu kwa Twitter kaka. Aibu gani? Zalisha taifa, tuko vizuri.
Na baada ya hili sakata Lukamba, labda familia, mama yako, najua ni mtu wako wa karibu sana, labda alikucheki kukuulizia ilikuwaje?
Ya mimi mkubwa, bi mkubwa, mzee ncheki, niambia watu elewelewi, nimeona kuna clip ya kaka yako hapa anazungumza 1 2 3 4 5 6 7 vipi? Nikamwambia mzee hamna, mzee ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mambo yetu tu mzee anaona. Mimi mkubwa tena, mbona kama kuna rafiki yangu kaniambia si mambo ya P Diddy si nimeona na mbona mambo tu ya nani, si mambo ya kazi nini tumeenda nini kwa nikaona kama mchongo unaanza kuwa kama tofauti hivi. Watu mbona kama wanaanza kufikiria michongo tofauti, umeelewa? Sasa tuto hapo tunaamua kujihami sasa, unaona wazee haikuwa hivi, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi. So ilikuwa ni hivyo, short and clear. Yeah.
Kwa tupo salama kabisa Lukamba.
Salama, hamna chochote. Mimi ikitokea kitu chochote kibaya ni nyongeni. Ni nyongeni nani uwanja wa Taifa pale.
Kwamba
Ikitokea chochote kibaya kuhusu sisi ni nyongeni pale uwanja wa Taifa.
kweli Lukamba?
Nitakuwa nimezalisha taifa mzee. Mimi sio mtu wa upinde mzee wangu, tafadhali sana mzee.
Serious?
Yeah, real guy man, bad man.
Okay.
Yeah.
Na pengine labda ni kitu gani ambacho ungependa kuaddress Lukamba kuhusiana na hili sakata mzee wangu?
Now one thing I can tell you, wadogo zangu, washikaji, my brother, tupunguze tamaa. Tupunguze tamaa. Kila kitu kinawezekana na kila kitu kina muda wake. And trust me, kitu unachokifanya sasa hivi kalma yake utakuja kuiona baadaye. Hii sio tu kwa P Diddy, kwa mtu yeyote ambaye anafanya vitu ambavyo ni the same thing like jamaa, kwa mujibu wa tunavyoona matukio yanaendelea na tunasikia na tuna wengine kwa baadhi ya ushahidi wa watu ambao wanaozungumza, ni mambo ya hovyo sana. So kalma huwa inarudi. So tupunguze tamaa. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakileta kwa muda mwafaka. Nilichojifunza mimi, Umeelewa, kupitia hii situation. Sababu nilichokuja kuangalia mara nyingi watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya kutamani mamlaka au nafasi ambazo sio zao kwa muda huo. Hiyo ndio imewapelekea watu kama kina Justin Bieber, wasanii wengi kupata matatizo ya namna hiyo. So tujikinge, pia tu respect nafasi ya mtu. No, you don't understand the situation ambao anapitia. Mtu kama Justin Bieber umeanza kuona kwamba kumbe dogo tulikuwa tunamuona kama dogo amechanganyikiwa akili nini, kumbe kuna something behind. So don't judge everything. Usijaji kila kitu kwenye maisha ya mtu. Yaani usimchukie mtu ambaye huna sababu ya kumchukia. Yaani usimchukie mtu kwa sababu tu umeambiwa na huyu mtu ni hivi ni hivi ni hivi, wewe ukaendelea tu kubeba mkumbo, utabeba dhambi ambazo hazikuhusu. Ni hayo, na all in all nawapenda sana. Nimeachia ngoma yangu inaitwa Bebe. Na inapatikana kwenye all digital platform. Let's go back to work.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.